Mimi ni dada wa familia katika familia ya Kiafrika. Ninapoamka asubuhi, ninaanza na usafi wangu binafsi pamoja na mazingira yangu kwa ujumla. Ninaweka kitanda changu safi na kukiacha chumba changu katika mazingira ya usafi. Baada ya hapo, ninashughulika na usafi wa mazingira ya nyumbani. Ninaosha vyombo pamoja na usafi wa mazingira mengine ya nyumbani. Vyombo vikisha kamilika, nitaviweka kabatini tayari kwa matumizi ya baadaye. Baada ya hapo, ninaendelea na shughuli za kuandaa chakula kwa ajili ya familia. Nafaka ni chakula kikuu katika mazingira ya Kiafrika, hasa kijijini kwetu. Na maharage hutumika zaidi kama mboga kwa vyakula kama ugali, wali au mchanganyiko wa mahindi na maharage, yaani makande. Ninaandaa chakula, lakini wakati chakula kikiendelea kuiva, ninakwenda kushughulikia chakula cha mifugo kwa kutafuta majani ya ng'ombe na vyakula vya mifugo mingine. Ng'ombe ndiyo mifugo inayokula sana na inayohitaji uangalizi wa hali ya juu katika mazingira yetu, kwa sababu ni mifugo ambayo inategemewa kwa maziwa, nyama, lakini pia kwa fedha pale inapohitajika kwa kuuza na kujipatia fedha kwa ajili ya matumizi yanayohitaji fedha. Baada ya uchovu, ninapumzika sehemu tulivu kwa kujipatia mahindi ya kuchoma, msimu yakiwa yamekomaa. Pia ninatulia na kujisomea vitabu vya hadithi kama sehemu ya mapumziko pia. Mimi ni dada wa nyumbani, lakini pia mama hunijali na kunikumbusha majukumu yangu pia.
Debo, njoo, chakula kimeiva. Harakisha.
Baada ya mchana kuisha na jioni kufika, ninajisomea kwa ajili ya kutimiza ndoto zangu za kielimu na kujiandaa kwa siku inayofuata.
Mimi ni mwanamke shupavu ninayejitambua na kutimiza majukumu yangu. Nashukuru kwa kulelewa na mwanamke shujaa, mwanamke shupavu ambaye hakuniacha nipotee, bali kunilea katika mazingira sahihi ya Kiafrika. Mama yangu ni mwanamke shupavu na mimi pia ni mwanamke shupavu.